Bwana, mambo vipi? Watazamaji wa Samz Pool TZ. Tuko Vegas katika viwanja hivi vya Sinza Mall. Leo ni siku ya Jumamosi ambayo kulikuwa kuna mashindano ya kutafuta wachezaji wanne ambao wataungana na wachezaji wanne ambao wamequalify moja kwa moja kwa performance zao za mwaka 2024 kwenda kwenye mchuano ambao utachezwa kesho kwa wachezaji nane, kwa maana ya wanne waliopatikana leo na wanne ambao tayari waliqualify kwa maana ya Amedeus Melkizedek, Hussein, Abdalla Hussein, Saifu Hamadi pamoja na Innocent Sami. Sasa niko na bingwa wa mashindano ya leo ambaye atajitambulisha majina yake na taongea mawili matatu juu ya game namna ilivyokuwa mpaka kuibuka kuwa bingwa na qualify moja kwa moja kwenda kwenye mashindano ambayo yatafanyika kesho katika viwanja vya Palm Village pale Mikocheni. Mambo vipi?
Kama kawa, safi kabisa.
Jina lako?
Naitwa Salim Zaidi Yusufu.
Vipi game yako ya fainali na Kalali? Game ilikuwaje na mpaka unafikia kuwa bingwa wa mashindano hayo, mbali na kwamba tayari ulikuwa ushaingia kwenye hatua nusu fainali, kwa sababu tulikuwa tunatafuta wachezaji wanne kwa ajili ya kuungana na wanne ambao nimewataja. Baada ya kuingia tu hatua ya nusu fainali ni kwamba ulikuwa tayari usha qualify, lakini tulikuwa tunahitaji kwamba tupate na msimamo mzima namba 1 mpaka namba 4 ili turahisishie kwa ajili ya mashindano ya kesho. Vipi game yako ya fainali na Al Kalali?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipambania mpaka kufika fainali na hatimaye kuwa bingwa. Kiuhalisia ni game ilikuwa ngumu kidogo na rahisi kidogo, yaani iko katikati, ngumu so ngumu sana, sio rahisi sana, ila sikutaka kuidharau kwa sababu mchezaji niliocheza naye amefunga wachezaji wakubwa na ambaye kufikia hatua ya fainali ina maana sio mchezaji mdogo.
Asante. Kimsingi ni kwamba Salimu, mimi nakuona kama mchezaji ambaye umepambana sana mpaka kufikia kwenye stage hii, maana hata namna ya uandikishwaji walipoanza kuandikisha majina ya wachezaji ambao watakuja kupambana leo, wachezaji 16, ukiacha wachezaji wawili ambao wamepata dharura kwa maana ya Tonya na Antoni, wengi hawakuwa wanategemea kwamba wanaweza kufika kwenye hii stage. Ulivyokuja ukakutana na Musa Mkwega, wengi pia walitabiri tofauti matokeo yako na Mkwega, lakini mwisho wa siku ukamuondoa Mkwega kwenye mashindano na mwisho wa siku ukaingia nusu fainali ukakutana na Abdalla Madula ukamfunga, umekuja kucheza fainali. Nini unaweza kuambia mashabiki zako na watu ambao wanakufuatilia kwa game ambayo umeicheza, lakini pia nini matarajio yako kesho kwenye fainali ambazo zitaanza saa 7 kwa wachezaji 8 kwenye meza tofauti na hizi ambazo zimetumika leo?
Yaani kiufupi najua kwamba watu walikuwa waamini kama mimi nitafika katika hatua ya nne bora na hatimaye kuchukua nafasi ya kwanza. Ila jana niliwaambia mashabiki wangu kwamba wawe na imani na mimi kwamba katika watu wachezaji wanne ambao wanaotafutwa kwenda kushiriki mashindano ya kutafuta mchezaji mmoja kwenda China, mimi lazima nitakuwepo. Na kwa kweli namshukuru Mungu, nimepambana kadri ya uwezo wangu na nimefanikiwa kuingia na kuchukua kuwa nafasi kabisa ya kwanza, na nategemea mashindano hayo ya kesho yatakapofanyika huko Palm Village, wategemee hata kama nitafungwa sio kirahisi, yaani wategemee kwamba sitaweza kufungwa kirahisi. Nitapambana kadri ya uwezo wangu mpaka nifikie malengo yangu ambayo nimejiwekea.
Asante. Tunakwenda kucheza kesho, tunakwenda kucheza kwenye meza tofauti kabisa ambazo tumezizoea. Meza ni kubwa pana, tofauti na hizi ambazo tunazitumia siku zote. Je, wewe umeshazifanyia mazoezi zile meza na kujua sheria zake za highball?
Sheria ni kidogo nimejua, na swala la kucheza nilicheza mara moja ni juzi tu ambapo nilienda pale Palm Village, nimeziona ukubwa wa meza na ukubwa wa mipira ni tofauti na meza hizi zetu ambazo tunatumia. Zile meza ni kubwa na mipira yake ni mikubwa. Kiukweli nitapambana kadri ya uwezo wangu, japokuwa sijacheza muda mrefu, nimecheza siku moja tu, ila kwa kesho nitapambana mpaka nifikie malengo yangu.
Asante. Je, kwa upande wa stiki, maana na nimeambiwa na najua kwamba meza za highball hata stiki ambazo tunatumia kwa sababu kila kitu ni tofauti.
Ukubwa wa meza ni tofauti, mipira ni tofauti, pamoja na stiki zinazotumika na vitendea kazi. Vipi, umejiandaa?
Nimejiandaa navyo kwa sababu nilikuwa na uhakika kwamba leo nitaingia katika kinyang'anyiro cha kwenda kugombania hayo mashindano. Kwa hiyo nimejiandaa na kila kitu. Tukutane Palm Village kesho.
Bwana, huyo ndo Salim Beano aka Ganda Ganda, mchezaji mwenye kasi zaidi kwenye mchezo wa pool table nchini Tanzania. Mimi niseme tu namtakia kila laheri kwenye mashindano ya kesho ambayo yataanza saa 7 na tutakuwa live katika channel yetu ya Samz Pool TZ kwenye